Najua tulio wengi tutakuwa tunafahamu stori ya Paulina Gekul, mbunge wa Babati mjini, ambaye kwa siku kadhaa ameweza kutrendi kutokana na matukio yake, kutokana na tukio lake la kuweza kumpachika chupa kijana ambaye alikuwa ni mfanyakazi katika hoteli yake. Lakini kijana huyo yeye aliweza kuomba msaada kwa asasi za kiraia pamoja na wananchi ili kuweza kupata msaada wa kisheria ili kuweza kupata haki yake. Lakini mbunge huyo Paulina Gekul yeye alidai kwamba mfanyakazi huyu alikuja katika hoteli yake akiomba ajira na kuajiriwa, lakini alikuja kimkakati zaidi. Alikuja ili kuweza kuweka dawa katika hoteli yake, hii dawa akiwa amepewa na mfanyabiashara mwenzake ambaye anafanya biashara maeneo ya Babati mjini. Lakini pia kwa kuthibitisha hilo, Paulina Gekul aliweza kuposti video. Hiyo video ikiwa ni kama ionyeshe ushahidi ya kwamba wao hawakuwa na nia mbaya dhidi ya huyo na wala kumpachikia chupa. Kwa kama ameposti picha, kwa kama ameposti video fupi ambao wakiwa wanamhoji huyu kijana. Lakini video hii imeleta gumzo jingine jipya, lakini pia imetoa kama uthibitisho wa tukio ambalo limetokea ni tukio la ukweli, kwa sababu katika hii video kuna baadhi ya shoti ambayo ilishuka chini kidogo ikaonyesha kijana huyu alikuwa wakati anamhoji alikuwa yuko tayari uchi. Na lakini pia mwanasiasa Godbless J Lema huyu kutoka Chadema naye ameweza kucomment kwenye ukurasa wake wa X akisema kwamba nafikiri wamerusha hii video makusudi ili wasijue ni ushahidi mbaya sana kwao. Ukitazama hii video kwa makini utagundua kuwa kijana huyo yuko uchi. Lakini pia ukiacha hivyo, Hamisi Kigwangalla ameendelea kushikilia bango, yeye akiwa na mlengo mmoja kwamba akitazama hii video katika mlengo tofauti. Moja, yeye akitazama kwamba yawezekana kuwa ili ni tukio la kutunga, ni tukio la kuweza kumchafua mbunge wa Babati mjini Paulina Gekul. Kwa hiyo ni vyema tuliangalie vizuri zaidi, na akaenda mbali kuweza kuzungumzia kwamba je, kama ikiwa ni sio kweli na ili tukio linaweza likamuondolea haki yake ya kuwa katika jamii hivyo. Lakini basi nikuletee ambayo posti ambayo kaiposti Dr. Hamisi Kigwangalla kwenye ukurasa wa X. Ameandika hivi: Gekul anaonekana ni shetani katika jamii. Gekul anaonekana ni shetani na katili, jambazi asiye na ubinadamu hata kidogo ndani yake. Sababu kiukweli kitendo cha namna hiyo hakifai wala hakifikiriki. Vipi ukijua ukweli kwamba kijana hakuwekewa chupa utasemaje? Pengine Gekul acted too naively, pengine amejiwekea mwenyewe mazingira ya kushughulikiwa na hatimaye kupata hukumu ya jamii. Pengine kwa wanasiasa na kiongozi mkubwa, hukumu ya jamii inatosha kukupotezea sifa ya kuwa kioo cha jamii. Haijalishi tuhuma ziwe halisi ama uzushi. Moja ya somo kubwa la uongozi tunalolipata. Somo lingine ni kuwa mitandao ya kijamii ina nguvu sana, ikitumiwa vibaya na watu wenye nia mbaya inaweza kuangusha dola, achilia mbali kuangusha mtu mmoja mmoja. Akaandika somo lingine, wana CCM tuamke sasa, kazi imeanza. Vita vya siasa vinapigwana huku sasa hivi kumekucha. HK akaweka hashtag fighter, akaweka hashtag nje ya box. Bana, weka comment zako kuhusiana na tukio la huyu kijana ambaye amepachikiwa chupa kwa madai ya ushirikina kwamba anahitaji kumuua Gekul mbunge wa Babati mjini, lakini inaonekana kwamba ni moja kwa moja ni sababu za ki moja kwa moja inaonekana ni sababu za kibiashara. Bana, endelea kuwa na sisi Taifa Jipya, tutakuletea habari zote ambazo zinakuwa zikitokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.